Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Ninaitwa Lilian, natokea Nagulo Bahi.
Una muda gani kwenye hii madhabahu ya Ebeneza?
Madhabahu hii ndo mara yangu ya kwanza kufika.
Ni nini Mungu amekutendea baada ya kufika kwenye hii madhabahu?
Kwa kweli mimi nimeona mkono wa Mungu kabisa. Yani nikuja kweli, yani mgongo unaniuma, nasumbuliwa na mgongo, miguu vichomi, lakini nilivyofika mtumishi alivyoniwekea mkono, kwa kweli ninajisikia mimi tu mzima nimepona.
Hilo tatizo lako liko na muda gani?
Lina miaka 2, tatizo langu lina miaka 2. Kwa kweli yani ndani ya masaa tu nikapona, lisali moja tu alivyoniombea fanya mazoezi basi nikaonekana niko mzima.
Ni nini ulikuwa huwezi kufanya kabla ya maombi na sasa baada ya maombi unaweza kufanya kabisa pasipo na tatizo lolote?
Yani kuinama au kufanya mazoezi kama hivi, yani mwili ulikuwa yani vichomi kwenye mbavu vinafanyeje, vinachoma, kuinama magoti yanakataa vichomi.
Unaweza ukatuonyesha kidogo kwa ufupi ni namna gani kitu ambacho huwezi kufanya na sasa hivi unaweza ukakifanya?
Naweza kuonyesha.
Tuonyeshe kabisa mama.
Mgongo ulikuwa unauma, yani unataka ufanye hivyo. Ukifanya hivi mgongo unakataa. Yani ukifanya hivi mgongo unakataa. Yani unafanya kocho kocho hivi, yani mgongo unakataa. Sasa miguu hivi kufanya hivi kwenye magoti ndo kabisa vichomi vilikuwa vinanisumbua kwa kweli.
Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Ninajisikia mzima, namshukuru Mungu.
Unawaambia nini watu wanaokutizama na kukusikiliza wakati huu?
Kwa kweli mimi nashauri watu ambao wako majumbani wanateseka na magonjwa, mimi nashauri waje kwenye madhabahu hii ya Ebeneza kwa Pastor Migambo, waje wafanyeje, waombewe uponyaji, waamini upo. Mimi naamini kabisa uponyaji ni upo. Mungu anatenda madhabahu hii.
Amina mama, ubarikiwe sana na tunza muujiza wako.
Amina, mbarikiwe hata nyie jamani, Mungu awabariki sana.
Amina mama.